Mazungumzo ya kwanza ya ana kwa ana tangu Urusi iivamie Ukraine yamevunjika huko katika mpaka na nchi ya Belarus. Wapatanishi wanaendelea kushauriana huku pande hizo mbili zikipanga kukutana tena. Katika hatua nyingine, Rais Putin amepiga marufuku raia wa Urusi kuhamishia fedha nje ya nchi yake. Leonard Mubali na maelezo zaidi.
Pamoja na kuvunjika kwa mazungumzo hayo kati ya Urusi na Ukraine, lakini bado mashambulizi ya makombora ya Urusi dhidi ya Ukraine yameendelea na kuwaua mamia ya watu katika mji wa pili kwa ukubwa wa Kharkiv, na mashambulizi ya anga yakiendelea katika mji mkuu wa Kiev, japo kuwa miji yote mitatu iliyoshambuliwa ipo chini ya udhibiti wa Ukraine. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesisitiza kwamba mashambulizi katika mji wa Kharkiv ni uhalifu wa kivita. Hata hivyo, Rais Zelensky amesisitiza kwamba mashuhuda wanasema raia kadhaa wameuawa kwa kulengwa.
Держава, яка вчиняє воєнні злочини проти цивільних людей, не може бути членом Ради Безпеки.
Taifa ambalo linafanya uhalifu dhidi ya raia haliwezi kuwa mwanachama wa Baraza la Usalama la Umoja Mataifa.
Такій державі треба закрити вхід до усіх портів, каналів, аеропортів світу.
Kwa taifa kama hilo linapaswa kuwekewa vikwazo kuingia katika bandari, viwanja vya ndege na kufungiwa duniani kote.
Така держава має отримувати сотні мільярдів за експорт енергоресурсів.
Taifa kama hilo halipaswi kupata mabilioni ya fedha kwa usafirishaji wa nishati.
Купувати російські товари зараз – це платити гроші за вбивство.
Kununua bidhaa za Urusi ni sawa na kufadhili uuaji.
Платити гроші за вбивство людей.
Rais huyo pia ametoa wito kwa raia wa Ukraine kutoruhusu anga la taifa hilo kutawaliwa na ndege za Urusi ambazo zimekuwa zikilitumia anga hilo.
Зло, озброєне ракетами, бомбами, артилерією та
Uovu huu wa matumizi ya makombora, mabomu na mizinga lazima usimamishwe mara moja.
Evil, armed with missiles, bombs and artillery, must be stopped immediately, destroyed economically.
Umeangamiza uchumi. Ili kuonyesha kwamba unaweza kujilinda, ni muhimu kuzuia kabisa kwa anga hili ambalo kwa sasa limetawaliwa na ndege za Urusi na helikopta.
To show that humanity is able to defend itself, it's necessary to consider a complete closure of the sky for Russian missiles, aircraft, helicopters.
Lakini pia Rais Zelensky ametoa wito kwa bidhaa za Urusi kuwekewa vizuizi na kufungwa kwa bandari na viwanja vya ndege vyote kwa ndege za Urusi. Katika hatua nyingine, kutokana na vita vinavyoendelea nchini Ukraine, kampuni kubwa ya mafuta ya Shell imetangaza kuacha shughuli zake zote nchini Urusi. Hii ni pamoja na kuacha ushiriki wake katika bomba la gesi la Nord Stream 2 linaloiunganisha Urusi na Ujerumani. Wanadiplomasia wapatao 12 wa Urusi katika Umoja wa Ulaya wameamriwa kuondoka mara moja nchini Marekani. Yapo mengi yanayoendelea kujiri, ambapo nalo shirikisho la soka la kimataifa FIFA kwa kushirikiana na UEFA wamesitisha wanachama wa Urusi hadi hapo itakapotangazwa tena, ikiwa ni mwendelezo wa ahadi za kuiwekea vikwazo Urusi kutokana na uamuzi wake wa kuivamia Ukraine.
Taarifa yake Leonard Mubali inanielekeza kwake mchambuzi wa siasa za kimataifa Ahmed Rajab akiwa huko London kuzungumzia suala hilo hilo la Ukraine.
Kufikia sasa mazungumzo yamekwama baada ya pande hizo mbili kukutana na kuzungumza kwa muda wa saa kama 5 hivi katika nchi ya Belarus, na kuna tamaa kwamba tamaa yenyewe ni kubwa kwamba patakuwa na duru ya pili ya mazungumzo hayo ili kutafuta suluhisho la huu mzozo tata hili iliyopo hivi sasa.
Ahmed, ukisema kwamba mazungumzo yamekwama, maana yake nini na kipi hasa ambacho hakizungumziki?
Mazungumzo yamekwama kwa sababu hakuna mwafaka wote uliopatikana kati ya pande hizo mbili za Urusi na Ukraine, na kama tunavyojua ni kwamba takwa kubwa la Ukraine ni kutaka mapigano yasimamishwe na paweko na suluhu ya kusitisha mapigano ili paweze kuendelezwa mazungumzo zaidi, lakini mpaka sasa hapo pamekwama. Na kwa sababu nyingine ni kwamba Urusi nayo ina masharti yake, inataka Ukraine iwe ni dola ambalo halifungamani na upande wote, na kwa hivyo hataki tashwishi kutoka nchi za magharibi, hasa za kuifanya Ukraine iwe ni mwanachama wa ule umoja wa kujihami wa NATO au kuwa mwanachama wa muungano wa Ulaya, yani EU.
Kwa hivyo ombi la Ukraine kutaka kusitishwa kwa mapigano linaweza kuzaa matunda na ama ataonekana kwamba anasalimu amri, ameshindwa vita.
Sidhani kwamba amesalimu amri, kwa sababu mpaka sasa inavyoonyesha ni kwamba wa Ukraine wanajeshi wake na wanamgambo wake wanapigana kwa nguvu kinyume pengine kama Warusi walivyotazamia. Nafikiri Urusi ilifikiria kwamba itakuwa ni jambo la kuingia kuitwanga Ukraine Na kuondoka kwa ushindi, lakini inavyoonyesha ni kwamba wa Ukraine wamesimama kidete mpaka sasa na wanapigana na Warusi wanajibu mashambulizi yao. Kwa hivyo jambo muhimu ni kuepusha, kwa sababu inajua Ukraine kwamba silaha za Urusi ni kali zaidi. Hivi sasa tunasikia kwamba inatumia Urusi shaanza kutumia au silaha za mabomu ya cluster bomb ambayo ni mabomu ya hatari kabisa, yanaua vibaya sana.
Naam, ni mchambuzi wa siasa za kimataifa Ahmed Rajab akihitimisha mazungumzo nami. Serikali ya Rwanda imetangaza kuwa raia wake wapatao 34 wamekwama nchini Ukraine, ingawa mpaka sasa bado wako salama. Msemaji wa serikali ya Rwanda Alain Mukuralinda amesema serikali ya Rwanda inafanya mipango ya kuwarejesha nyumbani raia wake wanaoweza kuvuka mpaka hadi nchini Poland. Kutoka Kigali, mwandishi wa BBC Yves Bucyana ameandaa taarifa ifuatayo.
Akizungumza na BBC, naibu msemaji wa serikali ya Rwanda Alain Mukuralinda amesema wanafuatilia kwa karibu suala la raia wa Rwanda walioko katika nchi ya Ukraine ili kuwasaidia kurejea nyumbani.
Ubu ngubu Abanyarwanda bari en contact cyangwa se guverinoma izi aho bari.
Kupitia balozi zetu nchini Ujerumani, Urusi, Ukraine na Poland tumekuwa na mawasiliano ya moja kwa moja na Wanyarwanda 85. Kila mmoja miongoni mwao tunajua namba zake za simu, barua pepe na anwani za wazazi wao ama familia zao nchini Rwanda. Taarifa tulizonazo hadi sasa ni kwamba Wanyarwanda 18 wamewasili nchini Poland na wengine 27 wamevuka kituo cha kwanza cha ukaguzi cha Ukraine hadi mpakani, wengine 6 wakiwa bado wako kwenye safari.
Hakaba n'abandi 27.
Bwana Mukuralinda amesema kwamba raia waliosalia 34 wako katika maeneo ambayo kuna mapigano makali na hivyo kushindwa kuondoka, na kwamba serikali inafuatilia kwa karibu hali yao. Nchi ya Poland ilitoa kibali cha siku 15 kwa raia wa kigeni kukaa nchini humo. Bwana Mukuralinda amehakikisha kuwa serikali itakuwa tayari kuwarejesha nchini watakapowasili nchini Poland.
Leta y'u Rwanda irateganya kubacyura mu gihugu cyangwa se no kubafasha kugira ngo babashe kugera mu Rwanda.
Serikali itawapa kila aina ya msaada ili waweze kufika nchini Rwanda. Na kuhusu taarifa za kuwanyanyasa Waafrika wanaokimbia Ukraine, sisi tumezisikia taarifa hizo kwenye mitandao ya kijamii, lakini hatujasikia taarifa hizo kutoka kwa Wanyarwanda wenyewe ambao tumekuwa na mawasiliano nao ya kina.
Abanyarwanda ntawe uratugezaho icyo kibazo.
Wanyarwanda hao 85 walioko nchini Ukraine wote ni wanafunzi. Naibu msemaji wa serikali ya Rwanda amesema hadi sasa Rwanda haijatoa msimamo wake kuhusu vita nchini Ukraine kwa kile alichosema kuwa bado inashughulikia raia wake waliokwama katika mapigano.
Asante Yves Bucyana.